Tunakwenda kuibadilisha Dar es Salaam katika jina la Yesu aliye hai. Yeah. Sema yeah. Tunakwenda kuibadilisha Dar es Salaam, sema amen. Sema amen. Haleluya.
Nakusalimu kwa jina la Yesu. Ni siku yetu njema tukielekea tarehe 1 mwezi wa 8 tutakuwa kwenye mlima Moria kwa ajili ya maombi ya mwaka wa maokoto, kukataa kwa mkia. Haleluya. Tapanda mlima Moria kukataa kuwa mkia. Kukataa kuwa mkia. Bwana asifiwe sana. Hatuwezi kumtangulia Mungu, lakini nilisema Ijumaa kwamba uzoefu ni zaidi ya unabii. Kwa kuwa unabii hatujui kama utatimia, lakini uzoefu tumeshaujaribu, umeshinda. Sio, unanielewa? Tunajua ukitoka Dar es Salaam unakwenda Kibaha, ni uzoefu, hauhitaji unabii. Lakini unabii sema utafika na tabiri, huwezi kujua kama ni unabii ni Mungu au ni hisia, lakini uzoefu, ujuzi una nguvu kuliko vitu vingine vyote duniani. Unajua tu ikiwasha taa hapa itawaka. Sasa hii ni zaidi ya unabii. Naona taa zinawaka, zitawaka, hiyo sasa hatujui, lakini uzoefu sio ukiwasha hapa taa itawaka. Kwa hiyo unaweza usinielewe sana ninaposema unabii. Unabii nao unapimwa na uzoefu. Je, huyu ni Mungu? Sasa kila roho msijaribu. Sasa katika maombi yetu ya kwenda mlima Moria kuanzia tarehe 1, siwezi nikasema atakayojiri. Wewe unajua nini yanajiri tukiomba. Kwa haina haja kusema tuliomba miaka 7 iliyopita uliona, miaka 3 uliona iliyopita, 10 uliona, miaka 20 iliyopita uliona. Kwamba tukiomba kuna mambo Mungu anatenda tukinyenyekea. Sasa usiseme atakuja haya haya, utakuwa unamtangulia Mungu. Amen. Nachosema tufuate zile kanuni za Biblia kwamba ombeni kwa bidii. Kama Elia alikuwa mtu kama sisi, lakini aliomba kwa bidii na kwa imani, mbingu zikafunguka. Ombeni kwa bidii na kwa imani, kiongozwa na kumpenda Mungu, kwamba sina mbadala zaidi ya Mungu, atabaki kuwa baba tu. Akisema ndio atakuwa baba tu, akisema hapana bado atakuwa baba yangu tu, akisema subiri bado atakuwa baba. Haleluya, haleluya. Hata unajua ukinyenyekea kwa Mungu huwa anakutokea. Kwa tarehe 1 mwezi wa 8 tunakwenda mlima Moria kwa ajili ya kuomba Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Na mengine tuweze kuzungumza, tutaongea. Ningependa leo tuzungumze kwa machache yatakayo kusaidia. Tulia kidogo tu, uwe mnyenyekevu. Ya kitabu cha Biblia, nguvu ya kitabu cha Danieli. Yerusalemu wanasema mwaka 606 kabla Kristo kuzaliwa ilivamiwa na dola la Babel. Dola la Babel inafananishwa na utawala wa dhahabu wakati wa mfalme Yoakimu, mfalme wa 14 wa Yerusalemu toka Daudi, mwaka 600 kabla Kristo kuzaliwa. Nebukadneza alivamia Yerusalemu. Ukisoma tu kitabu cha Danieli mlango wa kwanza unayakuta hayo. Danieli namuita mimi ni role model wangu. Ni mtu ambaye najifunza mengi kwake na napenda kuiga maisha yake. Maisha ya Danieli yananivutia sana, uchaji Mungu wake, msimamo wake, hata jina lake. Maana wakati mwenzake anaitwa Mishaeli, nani kama Mungu, yeye anaitwa Daniel, maana Bwana ndiyo mwamuzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Danieli wa pili utamwona Danieli ambao Mungu anamuinua. Sasa mara nyingi watu wanapenda kuona matokeo, lakini sababu za mtu kufika hapo hawapendi kuchungua. Ukitaka ufanikiwe, tafuta sababu kwa nini mtu huyo kafika hapo. Usiangalie palipofika, amefanya taratibu gani wa kimungu akafika hapo. Ni vema sana, sivyo utapoteza muda bure tu, na wakati wetu ni mchache sana. Utashangaa miaka inakwenda, hakuna kitu ambacho unakishika kama ushuhuda kwamba hiki Mungu alitenda kwa ajili yangu, sababu kuna baadhi ya kanuni ulizikiuka. Huyu ni mfalme Kaldeza. Mfalme Kaldeza akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kufumbua ile siri. Basi mfalme akamtukuza Danieli, akampa zawadi nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli na liwali mkuu juu ya wote wenye hekima ya Babeli. Time is coming. Time is coming. Kwa maombi ambayo naomba na wewe, Mungu Baba anakwenda kufanya kwa mtu mkuu juu ya ulimwengu. The time is coming, my friend, my daughter, my son. Hallelujah. Mungu anakwenda kufanya kwa mtu mkubwa juu ya uliwali wote. Hallelujah. Anasema kitabu cha Habakuki na Hagai, mateso hayatainuka tena, maana ndiye akomesha. Hautakula tena chakula cha tabu na maji ya uchungu, maana tabu zako zitakoma. Kuna mimi nina tabia ya kutembea usiku. Mimi nalala saa 11, huwa silali saa 6, saa 5. Ikifika saa 8 kwenda saa 9, giza linakuwa kali mpaka kutembea unaogopa. Nje kuna tisha huko. Lakini toa dakika 10 tu. Ikifika tu saa 10:30 pale, yani mambo yanakuwa mswano, mji unabadilika. Lakini saa 6 hapa nachanga changa kidogo, saa 8, saa 6, saa 7.
Lakini ikifika saa 8 giza likiwa kali sana, yani dunia inatisha kwa upande wetu wa huku sisi, juu nchi zingine. Kwa hiyo ukiona giza limekuwa kubwa sana, you are very soon from here kwenda here. Jua kucha kumekaribia. Sasa sema kutakucha. Morning. Asubuhi inakuja katika jina la Yesu. Danieli alipata kuwa liwali, mtu mkubwa, kwa sababu 10. Sababu ya kwanza, maandiko yanasema Danieli mlango wa kwanza. Ulikuwa ni utawala mgeni mpya, umetoa watumwa toka Jerusalem, jambo la aibu. Leo Wayahudi wanabebwa kama watumwa kwenda Babeli. Babeli pamoja na mfalme wao. Lakini mfalme huyu, ukisoma mlango wa kwanza Danieli, anatafuta watu wa kumsaidia katika mambo ya hekima na mambo ya uongozi. Watu wengi wanatafuta kutafutwa wakati wao wenyewe hawaja kujitafuta. Ukitaka watu wakutafute, jitafute kwanza wewe. Ukitaka ifike mahala watu wakutafute, Danieli mlango wa kwanza inasema anza kwanza wewe kujitafuta. Maneno yangu haya yanaweza kuwa yasiwe mazuri sana kwa sababu hayana emotion, hayana msisimuko, lakini ndio ukweli unaoishi. Huu ni ukweli unaoishi milele na milele. Danieli mlango wa kwanza inasema hivyo. Na mimi naamini asubuhi ya leo nazungumza na mtu sahihi ambaye Mungu amemleta niseme naye. Nazungumza na mtu sahihi ambaye Mungu amekuleta niseme na wewe. Ukitaka watu waanze kutafuta, anza kwanza wewe kujitafuta. Ukitaka watu watambue uwepo wako, anza wewe kujitambua. Ndio Danieli inavyosema mlango wa kwanza. Shortcut ipo kwenye movie tu, kwenye masinema ya Wachina, ya Wahindi na Wamarekani. Lakini kwenye maisha hakuna njia ya mkato. Kuna kanuni na siri. Maisha yana siri na yana kanuni, hayana njia ya mkato. Unaiona nguvu na uwezo wa ajabu wa Biblia ukifungua kitabu cha kwanza cha Danieli, ukisoma kwa macho ya Roho Mtakatifu, utabeba utajiri utakaorithisha vizazi na vizazi vyako vijavyo vya akili, ufahamu na ushindi wa kutawala mazingira yako. Bwana asifiwe. Huwezi kutafutwa kama hujajitafuta. Huwezi kutambuliwa kama hujitambui. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maombi ambayo ukisikia hapa mzee Upako naomba, juu yamechakatwa na Biblia. Hata kama naomba kama wewe natembea tembea kule na lukaruka, usifikiri naomba tu emotion. Jua huyu mzee maombi yake yamechakatwa na akili ya Biblia. Akisema Mungu ni Baba, huo ni jumlisho tu, lakini ndani ya hilo neno Baba kuna mengi amebeba mpaka kumwita Mungu Baba. Kwa uchache mzee Upako anarejea Baba niko hapa, lakini kule ndani ni uwanda, ni safu, hata milima ya Livingstone, ni safu hata milima ya Babeli. Huwezi hii dunia mheshimiwa, dunia, na Mungu ni mwema, yuko hapa nikueleze wewe, anza kujitambua, anza kujitafuta. Anasema tafutieni watu wanaotoka katika koo za ungwana waje watusaidie, watusaidie namna ya kuongoza nchi. Ndio maana malezi unayoyapata hapa ya kiroho usiyapuuze hata kidogo, yanakujengea kesho yako iliyo njema. Ndio maana huko duniani huko usikubali watu wakukalili, watu wasikukalili, wasikuhesabu wewe ni 2 3 5, wafika juu mwisho hapo, wasikukalili. Ishi maisha kubadilika badilika kama kinyonga bila kumkosea Mungu, utawashinda wajinga hao. Kuna baadhi ya rangi uzifiche, ndio ushindi wako. Tulisema hata mtu ambaye hujui rangi zake zote, mtu ambaye hujui rangi zako zote usinaye karibu. Na kuficha rangi zako ni utajiri. Kuna rangi zingine mabalozi wasijue. Nasema wakati wote watu wako muhimu uwatenge na watu wako wa karibu. Huko ndio kuficha rangi zako. Mpendwa, huo sitoi ushauri na saa, nazungumzia Danieli mlango wa kwanza. Labda nimechakata tu, lakini ndivyo ninavyosema Danieli mlango wa kwanza. Haleluya. Haleluya. Niletee baadhi ya wazao wa kifalme na kiungwana, vijana wema wa tabia na mwenendo, wenye hekima, weelevu. Bwana asifiwe sana. Vijana wenye hekima na weelevu. Huwezi kuwa mwelevu na hekima kama hujitambui, hujajitafuta na ukajipata. Dunia ina kiu na watu weelevu na wenye hekima. Na mpaka wanasema watafutwe, maana ni watu adimu. Hawapatikani tu kama njugu barabarani, ni watu adimu, watafutwe, weelevu na wenye hekima. Farao anawaambia wasaidizi wake, tupate wapi mtu mwenye hekima kama Yusufu wa kutusaidia? Walijipima mbele ya Yusufu wakajiona wepesi. Tupate wapi mtu kama Yusufu? Ndio maana wakati wote nimekufundisha hapa ya kwamba kuna watu ambao hata ukiwakataa unakuwa umejikataa mwenyewe. Mtu hasa wa Mungu akataliwi, ni bidhaa adimu, ni hot cake, anatafutwa. Anang'aa kama nyota ya asubuhi, anaonekana hata kama angali mbali. Mtu wa Mungu anang'aa kama nyota ya asubuhi, unamuona hata kama angali mbali. Na hayo inayosema si kwa maana hiyo ya kulaumu. Mungu amekuleta hapa maana anajua aliweka kitu ndani yako kwa ajili yako ili akukarabati. Wanaingia wawili tu hapo, wanaingia wa shetani na wa Mungu. Haingii mtu mzulaji hapa. Akija mtu hapa kaitwa na shetani au na Mungu. Lakini 90% mlioko hapa naiona sura ya Mungu katika maisha yenu. Maneno yangu unayosema haya usiyachukulie upande huu tu, chukulia huku, sema huu hicho anachobudi mzee upako ndivyo ninavyoenda kuwa. Usiangalie huku tu, angalia huku kwamba hivi ndivyo Mungu anataka niwe na ndivyo nitakavyokuwa. Mtu mwenye hekima na mwelevu, mtu adimu miongoni mwa wengi, wewe. Huko huko kwenye kiwango chako. Ukiwa bodaboda, basi katika bodaboda wote wenye hekima na akili utakuwa wewe. Ukiwa mantilie, basi mantilie wote wenye akili na hekima utakuwa wewe. Kila mmoja huko huko Hii baraka itamkuta huko kwenye kiwango chake huko huko. Kwa maana injili hii na mafundisho haya hayajawahi kuzaa mapooza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wenye hekima, wenye elimu, wenye ufahamu, ambao wataweza kusimama mbele ya wengine, mbele ya wafalme. Watu wenye hekima, wenye akili, wenye ufahamu wataweza kusimama mbele ya watu wengine, wenye elimu. Si tu elimu ya darasa la 7 mpaka form 5 huko, lakini hata elimu tu ya kimungu changanya humo humo. Watu wenye elimu, una maelezo ya kina ya kukieleza unachokiamini. Huna maelezo ya juu juu tu. Haunaamini maombi, huna maelezo. Nilikuwa nalogwa, nilikuwa nalogwa, nilikuwa uchawi, ujinga, usijui mizimu, usijui ujinga mtu. Una maelezo ya kina ya kile unachokiamini. Una maelezo ya kina kuhusu maombi yako ya tarehe 1 mwezi wa 8, ya kina, na uzoefu na ujuzi na kutetea. Uzoefu na ujuzi ulimpigania Musa jangwani, maana alijua njia za Mungu Musa jangwani. Wengine wote mioyo iliyeyuka, lakini Musa akasema Mungu atatupigania. Bwana Yesu asifiwe. Ukishuka pale chini unaona wanasema watu hawa ili wapate sifa ya kusimama mbele ya mfalme inatakiwa wapewe mahali wafungiwe, wapewe chakula kizuri cha kifalme. Nimeshangaa jana na leo, kumbe Danieli walikuwa wanampiga makeup na chakula kizuri kwa miaka 3. Mimi nifikiri walikula wiki moja wakapelekwa kwa mfalme au mwezi. Miaka 3 wanaandaliwa chakula kizuri waweze kusimama mbele ya mfalme. Miaka 3. Kama ambavyo nilisema siku ya Ijumaa, mchakato wa Wayahudi kutoka Misri, mambo ya Mungu yanataka utulivu. Kuna mipango na vipaumbele. Kama una mpango wa kujenga nyumba Amerika, hauhitaji imani hizi za kijingajinga. Unahitaji imani inayobeba na mipango, imani ya utulivu. Kuna wakati Mungu anakutaka utulie, upange mipango. Unahitaji wewe kuwa daktari, si jambo la kusema ni imani ile ya Abraham anakwenda sio kujua. Unanielewa vizuri? Yaani kama unapanda mnazi na anayepanda mchicha, anayepanda mnazi anahitaji kuwa na kifua, maana mnazi unavuna baada ya miaka 3. Na thamani ya mnazi unajua, mnazi ushakukua utavuna hata miaka 50. Mchicha kilo moja shilingi 1000. Lakini unaota ndani ya wiki 2. Unajua, maana hapa kuna wengine uzazi wao ni kama mbuzi, lakini wengine uzazi wao hapa ni kama tembo. Tembo mimba sio chini ya miaka 2 nasikia. Lakini mbuzi anazaa kwa mwaka mara 3. Lakini mbuzi moja kwa gharama sana 300,000. Lakini tembo gharama yake mamilioni. Sasa inategemea umebeba nini kwenye moyo wako, una maono gani kwenye moyo wako, unataka kuwa nani kwenye moyo wako. Kuna mambo yanahitaji utoe muda. Daniel alikaa miaka 3 ili apate kibali kwenda kwa mfalme. Miaka 3. Miaka 3. Uzito wa maono yako. Ndio. Uzito wa maono yako. Na endelea kuomba vile vile. Unaomba kuwa mmiliki mkubwa wa kampuni kubwa ya usafirishaji Tanzania, kubwa kama ya Mo, kubwa. Mpendwa, huombi kuwa kuuza bagia. Unahitaji kuwa na imani ya chemba ya idadi, mipango ya kini, mtu mtulivu, na maombi yako unayasukuma kwa Baba kwa moyo ule ule bila kukata tamaa. Kuna kitu leo nimeandika kwenye status inasema Yesu alibariki mikate 5, lakini walikuwa nayo wale watu.
Walikuwa nayo watu, ilikuwa sio Yesu, walikuwa nayo. Akaibariki mikate mitano, wakala maelfu. Sasa kuna wakati mwingine matatizo kama hayatatuki sio matatizo. Amen. Amen. Kwa hiyo inatakiwa wewe unapoomba usiombe maombi kwamba na ukata tamaa ni marufuku, tena ni dhambi. Tumeandika pale. Usikate tamaa ni marufuku. Toka tamaa ni kumkufuru Mungu. Endelea kuamini. Nimesema Ijumaa hapa, mimi natamani ile miaka 88 irejee leo. Ningejua maombi yangu Mungu akajibu hivi, ningeongeza dozi ya maombi. Ningeongeza dozi ya maombi. Natamani ile miaka 87, 88 irudi tena leo, niombe, niongeze maombi. Sasa ningeomba sana nisingekuwa hapa. Ukipata nafasi ya kuomba, usipepese macho kwenye mashaka, kwenye hofu na yanayotokea. Endelea kuomba kwa uzito ule ule. Wewe fikiria leo tunaomba hapa tuwe matajiri. Ahmad tukiwa matajiri. Maana hiyo shida mjui hoja liko mezani. Unakataa kuamkia. Ahmad, Mungu amesikia. Utatamani ungeongeza maombi zaidi. Kwa hiyo kama tunaomba mambo makubwa. Halo, miaka mitatu Danieli, miaka mitatu wamekaa wanasubiri kwenda kwa mfalme, miaka mitatu. Maisha hayana shortcut. Maisha yana kanuni na yana siri. Full stop. Hallelujah. Ukiacha kujitambua na kuacha wakati useme, Danieli mlango wa kwanza inasema Danieli sio tu kujitambua, alikuwa mtu anajisamini, anathamini anayoyaamini, anayaheshimu anayoyaamini na anayazungumzia vizuri anayoyaamini. Ana uwezo wa kuzungumzia anayoyaamini na anayathamini sana anayoyaamini. Thamini sana mambo ulionayo hata kama ni manyonge. Maana ufalme wa Mungu unaanza kama shamba ya. Usipuuze kile ulichonacho mkononi, maana Mungu ataanzia hapo kukubariki. Mungu ataanzia hapo kukubariki. Danieli alipeleka hoja nzito sana kwa Arioko, nzito sana. Arioko anasema Danieli, inabidi mle chakula mtama hichi hiki hiki hiki. Anasema hapana, mimi nitakula mtama, mimi ni Myahudi. Ilikuwa na hoja nzito sana, inahatarisha maisha ya Arioko yule askari. Ukipeleka mbele ya mfalme mtu ambaye amekonda hana afya nzuri, unauawa. Daniel anapeleka hoja hiyo kwa Arioko, bwana, mimi nakuomba niruhusu nile mtama tu, nipe siku 10 utaona nilivyo. Anathamini mtama wa baba yake Abraham. Baba yangu alikuwa anakula mtama, na mimi ni Myahudi, siwezi kula vyakula vya kifalme. Ndio anasema utahatarisha maisha yangu. Maandiko yanaongea vizuri pale, yanasema kibali cha Mungu na huruma za Mungu zilikuwa na Daniel. Kibali cha Mungu na huruma za Mungu zilikuwa na Danieli. Hata hoja hii ambaye ukiipitisha kienyeji wa Arioko unauawa, ilipitishwa kienyeji tu. Nini? Kibali na huruma za Mungu Baba zilikuwa na Danieli. Sasa wewe mtu wa Mungu usianzie kwenye kibali, anzia kule juu kujitambua. Hekima, uelevu na elimu. Anzia kule juu. Usianzie kibali, kibali. Kibali ndio unataka shortcut. Ufike benki upata mkopo bure bila masharti, uombe kazi sio. Anzia kule juu, mwana wa Mungu. Maisha yana kanuni na yana siri, hayana shortcut. Huyo Musa mnaomsema mtu mkubwa, Moses mtu mkubwa, anzia kule.
Ili apate ukubwa ule, hakuna shortcut. Mungu alimpeleka kwa Farao ajifunze uongozi na utawala. Mungu huwa haokoti watu barabarani akawapa, hapana, anawaandaa watu wake. Kama ambavyo Mungu amekuleta leo ni kuandae kwa kiongozi katika eneo lako. Hello. Mungu anaandaa watu wake, my friend. Atukuzwe Mungu juu mbinguni aliyekuleta hapa ili akufinyange upya. Sema amen. Sema amen. Sema amen. La kibali unaweza kushangilia sana, lakini kwa matokeo ya ule uelevu wa Danieli, hekima na elimu ya Danieli, akapata kibali na huruma za Mungu, kwamba hujawahi kipita hii hujawahi kipita hii, kama ikafeli Arioko na uawa, lakini Arioko akasaini haya, utakula mtama. Nini? Kibali na huruma za Mungu zilikuwa na Danieli. Na kile kibali cha Danieli, tazama kibali cha Danieli kilikwenda. Danieli alikuwa na kibali cha ajabu katikati ya waganga na watu wote viongozi. Danieli akitokea, manyota ya watu wote yanazimika, inawaka ya Dani peke yake. Lakini Danieli hakuwa tu na kibali. Maandiko yanasema alikuwa miongoni mwa watu wenye hekima sana. Hekima. Alipotangaziwa kwamba unauawa wewe na hawa waganga ambao wamesema uongo, maandiko yanasema Danieli alijibu kwa hekima na kwa azari. Danieli alijibu kwa hekima na kwa azari. Sema hekima. Sema hekima. Sema hekima. Sema hekima. Kujua tatizo sio hekima. Hekima ni kutatua tatizo. Kujua tatizo very simple like this. Tatizo ni kutatua, ndio hekima. Kujua hili ni tatizo rahisi sana, lakini unalitatuaje? Daniel alikuwa na hekima. Hekima itakupa wewe kujua useme nini, wapi useme, wapi unyamaze. Ndio maana nimesema Danieli ni mfano wangu wa maisha. Na isemi mimi tu, anasema Paulo mtume, hawa wazee waliotangulia Waebrania 11 ni mashahidi wengi wa imani yetu. Najifunza toka kwao. Nini useme na wapi useme? Maandiko yanasema Mithali 12, maneno yote ambayo unayasema bila hekima, bila kufikiri, ugeukaga uwa sumu kwa wanaosikiliza. Kwa neno lote ambalo unalisema bila kufikiri huwa ni sumu kwa anayekusikiliza. Mahali popote muhimu, tafuta hekima ya kuzungumza na watu. Utachochea kibali na huruma ya Mungu ambazo ziko na wewe. Unazoofisha kibali cha Mungu kama unakuwa mtu unaporoporopoka tu. Maombi, ndio maana nimesema Jumapili iliyopita, Mungu huwa hajibu maombi, anajibu neno lake. Ndio imeandikwa, mkiomba sana na sawa na neno, ndio Mungu anajibu. Kwa hiyo ukiona hivyo unapata Mungu huwa anajibu neno lake, sio maombi yake. Sio maombi yako, neno lake. Utakujua ajibu neno lake, omba nje ya neno lake, kama atakujibu. Hakujibu. Narudia. Ukitaka Mungu ajibu maombi yako, omba maombi yako wewe nje ya neno lake, hajibu. Ila omba sana neno lake, atakujibu. Kwa hiyo unasema pale juu, Mungu huwa hajibu maombi, anajibu neno lake. Anajibu neno lake. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Anasema Danieli alijibu kwa hekima mbele ya Arioko, tena kwa azali, na nyota yake Danieli ikazidi kung'aa. Nyota yake Danieli ikazidi kung'aa. Halo. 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 Kitabu cha Danieli mlango wa 6, usisome. Iko hadithi nzuri sana ambayo na wa pili ambayo mmesikia miaka mingi, lakini nataka uende ndani uone siri ambazo zimejificha ndani ya hadithi hiyo, hadithi ya kweli. Wanasema true story, hadithi ya kweli kabisa. Wanasema Kaideza aliandaa sanamu, watu waabudu sanamu, uzinduzi wa sanamu yake kama mamlaka yake, sanamu ya Danieli ya Kaideza. Vijana watatu wa Kiyahudi walikataa kusujudu sanamu ile. Walikataa kusujudu sanamu ile. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaona hapa Mungu anaandaa mabinti wachache ambao watakataa maisha ya kumtia Mungu mashaka. Kama sina mashaka na Mungu wangu. Kuna watu Mungu anaandaa hapa, watu ambao watakataa umaskini, watakataa kuwa mkia. Mpendwa, ongea machache kwa Baba, machache ongea, lakini moyo wako useme mengi, maana Mungu anasikia. Mwambie Baba, nakataa kuwa mkia. Maana ulisema mkia kazi yake ni kufukuza nzi. Mtu ambaye ni mkia, utu wake utakuwa huna thamani. Mtu ambaye ni mkia ataishi maisha ya madeni. Mtu ambaye mkia atawatumikia wengine. Baba, nakataa kuwa mkia. Nasema hapana. Baba, nakataa kuwa mkia. Ndio, hakuna asiyependa kukaa kiti cha mbele. Nikiwa mkia kila sherehe nitakuwa nakaa kiti cha nyuma. Hapana baba, hapana. Nataka nikiingia kwenye mkutano wote natambuliwa. Sio kiburi, ndivyo nilivyoumbwa. Hawa vijana watatu walikataa tena kwa azari, walikataa wakasema hapana, hapana, hatuwezi kutenda matendo ambayo ni nje ya Torati. Sisi ni Wayahudi. Bwana asifiwe sana. Sisi ni Wayahudi. Biblia inasema taarifa ikamwendea mfalme kwamba wale watu ambao umefanya kwa viongozi wamekataa kuabudu sanamu yako. Wakaitwa warudie tena kusema maneno yao. Mmesema nini? Sasa tulivyosema ndivyo tulivyosema. Hatuwezi kuabudu sanamu. Sio kwa kiburi, heshima tu mkuu. Sisi ni Wayahudi. Hatuwezi kuabudu sanamu. Maamuzi unayo wewe. Lakini nachoamini, hata kama Mungu wetu atanyamaza kimya, hatuwezi kuabudu sanamu. Lakini pia inawezekana Mungu wetu akatuokoa na mkono wako. Unaona maneno na maungamo yanayomsamitisha mtu mbele za Mungu Baba. Wako tayari kupoteza maisha yao, lakini wasiharibu ushirika na Mungu wao. Mungu anapokuwa na wewe, una miungu mingine mbadala, hakujibu maombi yako. Mungu akijiridhisha kwamba yeye ndio Alfa na Omega kwako, yo yo yo, atakutetea, atakupigania. Jikite kwa Baba, jikite kwa Baba. Kwa Baba, sina shauri lingine lolote ila ni wewe tu Mungu wangu. Wewe tu, wewe tu, wewe tu. Amri ikatolewa, hawa jamaa wamefanya kiburi, watupe kwenye moto. Taratibu wakafungwa nguo zao kamba hivi kwa mikono yao. Wakati wanatupwa kwenye moto, angalia pale maandiko yanasema wale walikuwa wanawatupa kwa sababu ya ukali wa moto wakaanza kuungua.
Ndio maana dunia hii yote ushinde, uitazame kwa jicho la imani. Angalia kwa jicho la imani. Ukiangalia kwa macho ya nyama na akili ya kibinadamu utafeli. Kwa jicho la Mungu tazama, unaona ule moto wengine uliwaunguza wao hawakuungua tena, hata kabla hawajatupwa. Lakini wako ndani ya moto, maandiko yanasema hata harufu ya moto haikusikika kwenye mavazi yao. Wewe ndio unajijua una 100, lakini sisi tukikuangalia na kuona ni bilionea. Wewe ndio unajiona mimi sina kazi, lakini kuna watu kuangalia wanakuona kama mbona kama una kazi. Usitutumushe sana maziki ulionayo ndani yako. Ndio maana wakati mwingine nakusihi na kufundisha, acha kutafakari matatizo hata kama unayo. Binadamu anaishi kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho, tafakari wewe ni tajiri, una magari, una nyumba, una fedha, una mali. Tafakari hivyo. Jione vile Mungu anavyokuona. Wiki iliyopita mimi gari yangu ilikata breki zote na matairi yote nikang'oa yote, nikamwacha Mungu gari aendeshe mwenyewe, yani gari yangu ya kiroho. Nikaacha roho yangu imwabudu Mungu tu japo na matatizo. Kwa hiyo nilikaa kwenye maombi masaa zaidi ya 8, roho yangu inaabudu ukuu wake na uwezo wake na fahari yake. Nikaacha kuhalisia mambo ya watu, si Mungu watu hatuna magari, hatuna nyumba, sijui tunalia. Wewe ni Mungu tu, ni Baba, ni mfalme. Roho yangu ikaenda kama gari ambayo ina breki, ikimwabudu Mungu tu peke yake. Unapotafakari sana shida zako na kuziombea kila siku, tena unaomba nje ya neno, unazalisha pakanga, sumu, uchungu rohoni mwako. Ndio maana sio kila anayelia kwenye maombi analia sababu anampenda Mungu, analia uchungu, yaani mimi watoto wananisumbua. Unatafakari ya uchungu ya watoto wako mpaka inakuwa kweli, ile sumu inaweza kutembea kwenye mwili wako. Ndio kama mtu bado kabinti kama miaka 30 40 kamezeka usoni, kanatumia maombi kama sehemu kutafakari matatizo yake. Acha, utakufa kabla wakati wako. Ukienda kwa baba nenda na roho ya furaha ya kumpenda. Achana na magari wewe. Achana na mimi sijaolewa, sijaolewa. Achana na ujinga huo. Hayo mtazidishiwa. Amen. Achana na ujinga huo. Mfano mimi nimekupa hapa. Niliacha moyo wangu mwabudu Mungu tu na uzuri wake na utukufu wake. Nikaacha masaa 8 sizungumzi shida zangu. Na sio nani kama ya kwako. Mimi niko masaa 8 naomba kwa kweli, sio kama wewe. Nikaa kama siko duniani namuomba Mungu tu kwa kumwabudu yeye ukuu wake. Usiende kwa Mungu kila wakati na mauchungu, mauchungu. Yaani umekamia, lazima una gari, lazima una nyumba, lazima uolewe. Kama itakuwa unafanyaje? Unazaa uchungu, uchungu, sasa unazeeka, unazeeka, unazeeka. Tafuta wakati mwingine kuomba mambo yanakufurahisha na kubariki. Yale mengine usiyasahau, lakini yaache kwa wakati wake. Kwamba sasa ndadini haya. Haya kwanza yananumiza moyo haya. Kwanza haya yananumiza moyo. Jambo lote unaloliombea sinakujaga. Sinakuja. Ukianza kuombea kodi ya nyumba, una kodi ya nyumba. Sinakuja ile. Sina kodi ya nyumba. Nafukuza nyumba, yanakuja mashambulizi. Sinakuja. Jitoe hapo. Mwambie Baba nakupenda, naendelea na wokovu. Baba asante Baba, asante kwa neema, asante kwa ushindi, asante kwa baraka. Namwombea Samia, namwombea wafungwa, namwombea nani, asante Baba, asante kwa Danieli, asante kwa Samia. Amen, amen, amen. Nini ya Mungu anajua hata kabla sijaomba. Maandiko yanasema Mungu anajua mahitaji yenu hata kabla mjaomba. Ni muhimu jambo moja ukang'ang'ana kuliomba hata kwa miezi mitatu, muhimu sana. Lakini angalia kifua chako, una kifua? Una kifua cha kiroho halikunyonyezi. Maana ishara kwamba unaomba Mungu anakusikia, unaomba uko amani inatawala. Jambo zito unaliombea lakini amani inatawala. Amani inatawala. Unaomba lakini unasikia furaha.
Unaomba kwa furaha, lakini unaomba kwa uchungu. Uchungu huo binti yangu, utazeeka. Understand me? Mimi ni muombaji, najua. Mimi ni muombaji, naelewa. Unaweza kuomba jambo gumu kabisa, lakini unasikia furaha, amani. Lakini unakuwa mbona kama haiwezekani, amani, furaha, na Roho Mtakatifu anakusaidia, anakusaidia, anakusaidia. Sasa unaona kwa sababu unaomba kitu kimefungwa, unang'ang'ana tu. Unachukua maji ya mzee upako, ya Mamposa, ya Malisa, ya nani, itakuwa tu, itakuwa, achana nayo. Yatakuua hayo mambo hayo. Geuza kibao. Ndio. Geuza kibao. Tena ni ngome wewe, nikamwambia shetani, duniani nilikuja mtupu, ndarudi mtupu. Kama gari chukua, kama nyumba chukua, kama watoto chukua. Chukua. Nasema kwa wote kabisa. Shetani mimi labda wewe hawezi kunijibu kwa chochote kile. Chukua vyote chukua, lakini ajibu Yesu peke yake. Yesu tu. Usinitishie mambo ya dunia haya. Usinitishie dunia ambayo nitayaacha tu. Usinitishie. Unamjibu shetani, usinitishie. Kuna kimoja tu ndio nitaishi nacho milele na milele, nacho ni Yesu. Lakini haya tu magari, si nyumba, si watoto, si mke, chukua. Pumbavu. Sasa Mungu aliye mwema kabla hajachukua, Mungu mpendwa, maana anasema Mungu alifanya kazi na waaminio ambao walikubali kupata taabu na mateso kwa ajili yake, akakubali kuitwa Mungu wao. Yaani kuna watu Mungu yuko radhi kuitwa Mungu wake, akikuangalia moyo wako. Akiwa wewe umeomba gari, si nyumba, si mume, si mke, unaanza sasa wewe mwambie shetani, take this, go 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 go. Chukua, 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 chukua. Na mengine yote utazidishiwa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Baba amekuleta hapa na jina lake libarikiwe. Baba amekuleta hapa na jina lake libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa wale watu harufu ya moto haikusikika kwenye nguo zao. Kwa macho ya nyama wamo kwenye moto, kwa imani hawamo kwenye moto. Kwa macho ya nyama wamo kwenye moto, kwa imani hawamo kwenye moto. Usiangalie yanayoonekana, angalia yasiyoonekana. Yale ambayo yaone kwa macho ya nyama, yaangalie hayo. Yapi? Yale Mungu anayasema juu ya maisha yako. Yaangalie hayo, chuchumilia hayo, amini hayo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mimi mzee upako nikiingia rohoni niombe mzee upako asema ukweli, unaona nini? Nasema naona kuna karibia kucha. Naona asubuhi ya wana wa Mamre inakaribia. Asubuhi ya watoto wa Mamre kwa mzee wa upako imekaribia. Usiku umeendelea na mchana umekaribia katika jina la Yesu aliye hai. Kaa kaa kaa. Asubuhi imekaribia. Utaanza kuonaje kama ni asubuhi? Kwanza utaanza kusikia Roho Mtakatifu anasema na moyo wako. Asante. Kule moyoni baridi. Unapona basi unakwenda Kariakoo, lakini moyoni baridi, yaani amani. Sasa mara nyingi watu kama nyinyi mnakuwa watu wabaya. Mungu anakuhudumia, anakupa amani, una amani, ile amani unataka kuiondoa, unaanza kuwaza, yaani mimi Mungu niangalie mimi. Wewe ule moto chochea, ule ndani ni moto chochea kile, usizimishe hiyo amani, chochea.
Mwisho utaanza kudhihirika kule. Usikubali kuondoa amani ambayo inaanza ndani yako ukakuta maokopo. Ufalme wa Mungu unaanza kama chemba hodari. Usidharau siku ya mambo madogo. Umeamka asubuhi unasikia amani, unasikia furaha, unasikia ibada inasema kwenye moyo wako. Achana matakataka za kwanza, mimi jamani, mimi. Achana nayo. Kamata ule moto. Kamata ule wimbo, anza kupanda nao. Kamata ile maombi, anza kupanda nayo. Utaanza kuona huko nje udhihirisho, udhihirisho, udhihirisho. Halo. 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 Biblia inasema Abednego na Shadraki wakati wako ndani ya moto, alionekana mtu mwingine wanne. Popote unapokuwa, kama utaamini nami pamoja, huyu Yesu wangu atakuwa na wewe. Usiangalie mazingira, hata akiwa magumu kama Shadraka na Abednego wako ndani ya moto. Hakuna mazingira yanaweza kusitisha kazi ya Mungu juu ya maisha yako. Popote unapokuwepo, na kuhakikishia huyu Yesu ninayemhubiri hapa yuko na wewe. Ongea maneno hayo, naamini kuna wakati Mungu atakufundisha hii ndio imani. Ile imani wacha iseme ndani yako. Ile imani itakuonyesha Yesu yuko na wewe. Sawa, mtaji huna, sawa, watu wanakuchukia, sawa, na kadhalika na kadhalika, lakini amini Yesu yuko na wewe. Nafuta hiyo mambo kwamba ishara Yesu yuko na wewe ni pale mambo yanapokuwa mazuri tu. Kwanza mambo yakiwa mazuri ndio Mungu anakuwa hayuko na wewe. Mambo mazuri sasa kazi gani? Lakini Mungu anasimama na watu ambao anasema Mungu anaonekana kwenye nyumba ya huzuni, kwenye maumivu na mateso, ndio Yesu huwa na wewe. Dunia iliua wanafunzi wa Yesu wote 11. Dunia iliua wale wanafunzi wote wa Yesu 11, wote waliuawa wale. Dunia iliwaua tena kikatili. Petro alikatwa kichwa, hiyo Yakobo. Petro alisulubishwa kichwa chini, lakini Mungu ilifika mahala akasema basi Yohana mtamuua. Hawa mlioua kwanza mlikuwa muui nyinyi, nilikuwa naua mimi, maana niliruhusu ili mjue nilikuwa naua mimi, huyu Yohana mumuui. Katika wanafunzi wote wale wa Yesu ambaye akufa ni moja tu, Yohana peke yake. Na ni watu ambao walikuwa wanafufua wafu, walikuwa wanahubiri Injili, magereza yanavunjika, lakini waliuawa tena kikatili na Mungu akaacha. Utasema Yesu alikuwa hawana Yesu wale? Utasema alikuwa hawana Yesu? Usifananishe matatizo yako wewe na upendo wa Mungu. Kwamba mimi nilikuwa na magari 7 hapa 8 ndio na Mungu. Hakuna kitu kama kile. Wewe magari 10 huna Mungu. Yule ambaye anatembea kwa miguu ndio mwenye Mungu. Halo. Sasa hapo kwa basi kuelewa utanielewa tu. Mpaka Mungu achukue nafasi yako kwa maisha yako. Utaelewana tu. Utaelewana tu. Halo. Wanafunzi wa Kristo wale wote waliuawa, wote dunia iliwaua. Wote ndani ya miaka 30. Wote walikwisha wale. Kule pigwa mishale, wengine pigwa mawe. Ndio maana nakusihi sana, mbele yako weka ajenda na kupenda Yawe. Ajenda yangu ya msingi naweka mbele ya Baba na kupenda. Haufananishwi. Wewe ni wa thamani zaidi ya mimi kukosa magari na nyumba na watoto, na wewe ni wa thamani na kupenda. Weka pale thamani ya Mungu Baba. Tazama Mungu wa ajabu. Imefika mahala wanataka wamuue Yohana. Mungu anasema hapana. Yohana mumuue. Hapana. Yohana mumuue. Namuua tu. Wakamchukua Yohana wakampeleka kwenye pipa la mafuta. Pipa la mafuta. Wengine walikuwa wakitupa mle.
Baada ya dakika mbili wameteketea wote. Hey, Wakristo wale. Hey, wanateketea wote. Yohana akamtupa kwenye pipa la mafuta. Hey, wanasubiri achemke. Moja maana imbo tupambiwa Mungu yu mwema. Yohana alikaa kwenye mafuta hakuungua, hakuungua, hakuungua. Akawa pumbavu huyo. Ndio akamtupa kisiwa cha Patmo. Nini? Mungu anazidisha ukuu wake. Kwa mahali popote usifananishe udhihirisho wa mambo ya dunia kwamba hicho ndio kipimo chako kwamba una Mungu. Uko ndani ya moto kama Shadrach, lakini pale kuna mtu mwingine wa nne yuko na wewe. Nataka uhame huko kwamba wewe una Mungu mpaka uwe na hela mamilioni. Unakuwa huna hela kabisa, haina maana Mungu amekuacha. Mungu ana mambo yake. Dunia ina kanuni, dunia ina siri. Full stop. Unaweza ukatoka kwenye maombi hapa leo, tumeomba na kuomba, kesho ndio mambo yakawa magumu kweli. Hey, yaani maombi yote yale. Hey. Tukaenda maombi tena mengine siku 8 za maombi sio ya Mlima Moria, ndio mambo yakaharibika. Hey! Hivi naomba au ndio upako maisha? Mungu hawezi kumkimbia na shetani hawezi kumkimbia mpaka ushinde wa mtihani. Kuna funza ndani zetu ziko nyingi, Mungu anataka hizo funza zitoke zote, zitoke zote, abaki mtu aliyekusudiwa. Halo! Halo! Na kuna wakati wala hujaomba. Wala hujaomba, sasa mambo yanafungua. Basi sijaomba, imekuwaje jamani? Na mwezi sijaomba. Hey. Kumbe ni maombi yale ya miezi 7 iliyopita Mungu ameweza kujibu sasa. Bali wale funza ametoa, wale funza wote ametoa, funza wote wale. Kwa maana Mungu ukimkamia sana huwa anakukwepa hivi. Mungu ukimkamia sana anakukwepa. Ukimkamia sana Mungu wewe anakukwepa wewe. Ndio maana kumpenda Mungu ni lazima. Kwa maana njia zake hazishikiki vizuri. Halo! Halo! Maandiko yanasema alionekana mtu wa nne. Hiyo ni elimu, lakini maneno ni haya: mtu wa nne atakuwa na wewe. Ishara una mtu wa nne sio gari nzuri, sio nyumba nzuri. Hapana. Mtu wa nne anakuwa na wewe kwa sababu Mungu ana agano na sisi. Na makubaliano na Mungu Baba. Lakini niambia mzee upako unasemaje? Sasa mimi mzee upako, injili yangu na maombi yangu hatazama poza. Nimejipanga usiku wote wa leo kuhakikisha Mungu Baba anadhihirika kwenye maisha yangu na ya kwako katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Mfalme akasema tulisulubisha watu watatu, wanne wametoka wapi? Shadraka na Abednego mje nje, tumewasamehe. Walipotoka, maandiko yanasema hata harufu ya moto haikusikika kwenye nguo zao. Naomba ukae kwa dakika chache. Nikitaka jambo hilo niseme na wewe kwa makini kabisa kabisa. Ndio baadhi ya maeneo yetu muhimu sana tunapokuwa Dar es Salaam na hapa Tanzania na duniani. Na uongozi wa Roho Mtakatifu kuomba na wewe unayetoa zaka na dhabihu zingine zote. Naomba tushirikiane pamoja. Napoenda kwenye kina cha maombi, hata kama kwa machache, naomba twende pamoja. Fikiria maombi yetu haya, Mungu akajibu na milango ikafunguliwa. Tutaibadilisha Dar es Salaam. Tutaibadilisha Tanzania. Na Watanzania wajue hivyo. Tunakwenda kuibadilisha Dar es Salaam. Tunakwenda kuibadilisha Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunakwenda kuibadilisha. Hata kama ukituzalau hatuzalauliki. Ukitupinga hatupingiki.
Kwa sababu tumekubalika na Mungu. Mungu ametukubali. Ulioko hapa unayenitazama, aliyoko mbele yako, mimi Anton Lusekelo na wewe tunafanana mwili wa nyama tu, lakini ndani kule mimi na wewe hatufanani kabisa. Mimi ni mtu hatari sana kwa ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho niko strong kupita maelezo, na nina hekima kubwa sana ya kuishi na wajinga. Ndio maana nimesema Danieli kwangu ni kielelezo, na sio Danieli, Biblia yote kwangu ni kielelezo, ni mfano. Ndio maana tembea na kila ninachokisema, tembea hatua kwa hatua, utajua mbele yako yuko mtu makini anayejua anachokifanya. Nimeanzia kule kujitambua, kujielewa, ujitambue, hakuna kutambua. Tembea na mimi taratibu sana, utajua mtu ambaye Mungu amekupa akuchunge na akufundishe ni mtu makini sana. Tunakwenda kuibadilisha Tanzania, tunakwenda kuibadilisha Dar es Salaam. Tuna maombi yanayozidi nguvu ya bahari ya Hindi, bahari yenu ya Hindi, na maombi yanayozidi nguvu ya bahari ya Hindi. Kwa lugha yako, maombi yangu yana nguvu zaidi ya nguvu unayoona ukiutazama mlima wa Kilimanjaro ule. Maombi yangu mimi yana nguvu zaidi ya ule mlima. Yana uwezo wa kusema hata na kirusi cha HIV ambacho kwa macho ukioni. Maombi yangu yanaweza akasema na hicho kirusi na kikasikia lugha yangu nayosema mimi. Ndio maana nimesema asubuhi imekaribia. Hata mtu akitupinga hatupingiki, akidharau hatudharauliki, akitubeza hatubezeki. Kwamba hata ukinibeza sibezeki, sidharauliki, wala situkaniki. Anayetukanika ni ambaye anaruhusu hayo matusi yamguse. Mimi matusi yako yanigusi, dharau zako hazinigusi, kwa hiyo sidharauliki, maana najitambua. Tunakwenda kuibadilisha Msimbazi, Kariakoo, Masaki, Mbagala, Sinza, Temeke. Tunakwenda kuibadilisha Mwanza, Shinyanga, Arusha na mitaa yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nguvu ile ile ambayo ilikuwa na baba zetu, walikaa ndani ya moto lakini hawakuungua. Nimesoma leo baada ya Danieli kutupwa kwenye tundu la simba, kwa kuonewa tu katupwa kwenye tundu la simba. Maandiko yanasema mfalme Dario hakulala, maana Danieli alipata kibali katika awamu zote tatu za uongozi. Awamu tatu za uongozi, miaka zaidi ya 25 Danieli, kila uongozi ukija uko na Danieli. Hata pale ambapo walijaribu kumdharau, mfalme wa tatu wa Babeli Belteshaza alimdharau Danieli, akamdemote, akamwacha mtaani. Lakini Danieli hakubabaika, maana anamjua anayemwamini. Anamjua Mungu anayemwamini. Kweli uongozi huu umemwacha, haumtambui, lakini hakubabaika. Akajua mjinga mpe kamba ndefu tu. Akakaa kimya Danieli, akaenda kwa Mungu wake na kumshukuru Mungu wake. Akaenda kuomba Mungu wake na kumshukuru Mungu wake. Ndio maana nimesema tathmini ya maisha yako usiitoe nje, itoe ndani kwa imani, utashinda.
Mambo haya ya dunia yo usiamaki, usiamaki. Mume akibadilika usiamaki, mke akibadilika, watu wakibadilika, usiamaki, usiamaki mwana wa Mungu. Yaamini maombi yako, amini uhusiano wako na Mungu Baba, amini, usiamaki. Hata kama akili yako haina matunda, usiamaki. Ndio, ndio, maombi yangu ya mwaka 88 yatakulinda. Maombi yangu ya mwaka 87 yatakulinda. Maombi yangu ya mwaka 2021 yatakulinda. Usiamaki. Maombi unasahau wewe, Mungu asahau maombi. Kwa kuna mwaka 88, 87, 2000 mzee wa upako aliombea watu wake. Na wanaokuombea sio peke yangu, wako watu wa Mungu duniani. Wako Pakistan, wako Israeli, wako Iringa, wako Rwanda, wanaomba kwa ajili yako. Usiamaki. Shetani asikwambie ujinga ujinga. Asikwambie ujinga ujinga. Akitoa macho mtolee macho. Mwambie chukua vyote mjinga wewe. Hutamtoa kwenye reli. Hutamtoa kwenye reli hata kidogo. Danieli hakuamaki. Akabaki Danieli yule yule Myahudi anayeamini Torati. Siku isiyotegemewa kabisa kabisa, nchi inavamiwa hawajui. Nchi inavamiwa hawajui. Na wale watu walikuwa ni watu wabaya, wamefanya kufuru. Wanamkufuru Mungu wa Abrahamu na vitu vyake. Ikaonekana hakuna namna hapa, hatuwezi kupona hapa. Kumbukumbu zikawaambia hamtapona, mnamhitaji Danieli. Yule mliomsahau, yule ambaye mmempuuza, mnamhitaji Danieli. Danieli angegarambuka naye angeanza Mungu ameniacha, ingekuwaje? Alibaki Danieli yule yule Myahudi. Mungu ndiye mwamuzi wangu. Haleluya! Tunakwenda kuibadilisha Dar es Salaam katika jina la Yesu aliye hai.